You are watching Yagomba TV. Please subscribe.
TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Nitafuta katika 0762956366 kwenye skrini yako itapita namba pia hapo. Lakini kumbushe tu pia unaweza kupata masomo haya kwa njia ya vitini ambayo nimeandaa kwa ajili yako. Kuna vitini ambayo niko navyo, unaweza kukuagizia sehemu yote ulipo kwa njia ya WhatsApp, email ama kutumia moja kwa moja, ukaweza kujipata na ukajifunza zaidi, na vikiwa vina mambo mengi ambayo huwezi kukosa hata moja kuweza kufahamu. Mtazamaji wa Yagomba TV, make sure umesubscribe. Na leo nitaka nikwambie kitu kingine tofauti. Hichi ni namna ya kuweza namna ya kuepukana na tatizo la minyoo au minyoo kwa ujumla. Kuku anakutana na matatizo ya minyoo, aidha anaipata kupitia chakula anachukua na kula, ama pia baadhi ya sehemu ambazo anakuta anatembea. Inategemeana na aina gani ya ufugo ambao unafuga na aina gani ya ufugaji ambao unatumia wewe kuweza kufuga. Mtazamaji wa Yagomba TV, kuna wadudu ambao wanashambulia katika mwili wa kuku. Kuna wadudu ambao wanashambulia katika njia mbili. Kuna wadudu ambao wanashambulia nje ya mwili wa kuku, na hawa ni kupe, viroboto, utitiri na kadhalika. Ila kuku akimuona nge atamla, hata nyoka wakati mwingine pia anaweza kamla, ila mende anaweza kamla, ila wadudu kama kupe, utitiri, viroboto huwa anashindwa. Kazi yao ni kunyonya damu. Kwa hiyo kama kuku ambaye ana matatizo, amepata kadhia hiyo au matatizo hayo, kuku huyo hawezi, kama anataga hawezi kutaga vizuri, kama analalia kiota hawezi kulalia vizuri, kama kula hawezi kula vizuri. Kwa hiyo mfugaji ni hasara kubwa sana, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo cha msingi unapaswa kufahamu kuna wadudu ambao wanashambulia nje ya mwili wa kuku ambao nimewataja hao, na kuna wadudu wanashambulia ndani ya mwili wa kuku. Hawa tunaita minyoo ya ndani ya mwili wake au tunaita minyoo. Lakini wale wa nje ya ngozi hawa ni wadudu ambao nimewataja: kupe, viroboto, utitiri na kadhalika. Sasa tuanze na wadudu ambao wanashambulia nje ya mwili. Hawa kuna namna ya kuweza kuepuka, kuna njia mbalimbali unaweza kutumia. Cha kwanza, kufanya usafi mara kwa mara ndani ya banda. Baada ya kufanya usafi, basi unachotakiwa kufanya, unaweza kuchukua dawa ambazo zinauzwa kwenye maduka ya vilimo na ukaweza kupulizia mle ndani ya banda lako. Lakini kumbuka, kabla hujapulizia watoe nje kwanza, pulizia baada ya masaa kadhaa ndio uweze masaa mawili au nusu saa au saa moja ndio uweze kurudisha. Usipulizie wakiwa wako ndani mle. Ukipulizia wako ndani mle unaweza kupata matatizo ya mafua na kaweza kukusumbua. Hilo jambo la kwanza takiwa uweze kufahamu. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kuepuka. Jambo la pili, kuweza kufukuza wadudu, kuna njia nyingine unaweza kuitumia. Aidha kutumia majivu. Haya majivu nazungumzia ni yale ambayo baada ya mtu kupika basi kuna unga unga na baki yale majivu. Unaweza kufanya usafi, baada ya hapo unakuwa unanyunyuzia majivu katika baadhi ya maeneo. Ile moja jinsi ya kuweza kuepuka au kuwafukuza wadudu. Lakini vile vile pia sio hapo tu, unaweza kutumia chokaa. Chokaa nadhani mnaifahamu chokaa hii ambayo inauzwa, unaweza kutumia na yenyewe vile vile pia kama sehemu ya kuweza kupambana na wadudu. Kila unapofanya usafi basi unamwagia chokaa baadhi ya maeneo, utakuwa moja kwa moja umeweza kuwafukuza hao wadudu ambao nawazungumzia hivi sasa. Lakini tukiachana na hapo, kuna wadudu ambao wanashambulia ndani ya mwili au ascaris, minyoo mviringo. Hawa ni wadudu ambao pia ni wabaya sana. Anaweza kupata kupitia chakula ama kupitia maji anayokunywa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuepuka, kuna dawa ambazo zinauzwa madukani inaitwa Pepperizing. Pepperizing. Kuna namna ya kuweza kuwapa na unaweza kuwapa. Ukienda pale unaweza kupewa maelekezo jinsi ya kuweza kuwapa na watakwambia utaratibu wao. Na wapo Ascaris, ipo dawa inaitwa Ascaris, ipo Pepperizing, zote ni dawa ambazo wengi wamekuwa wakitumia kwa ajili ya kuweza kupambana na wadudu hawa ambao ni minyoo wanashambulia ndani ya mwili wa kuku. Labda nikwambie tu kwamba kuku yoyote ambaye akiwa na magonjwa namna hii, matatizo ya minyoo, atapata madhara mengi zaidi. Ikiwa pamoja pia na upungufu wa hamu ile ya kula, hawezi kula kwa raha sababu pia atakuwa na matatizo ya kuumwa. Lakini vile vile pia kiwango cha utagaji, kama anataga hawezi kutaga vizuri na akaweza kukupa matokeo mazuri. Muda mwingi hawezi kukaa kwenye kiota na hivyo kukupa matokeo mabovu katika wewe mfugaji. Ni vyema sana kuweza kuwalinda hawa kuku kwa kuzingatia mambo hayo. Nikumbushe tu pia perfect ya vipindi vyangu vyote na masomo ya kuhusu kuku.
au vitini vinapatikana. Unaweza kanitafuta katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Asante sana.